Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa kipindi hichi chetu cha leo ningependa tuanze na mada ambayo inazungumzia kuhusu haki za wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim. Mwenyezi Mungu anasema kunako kuzungumzia haki ya wazazi wawili, anasema katika maneno yake matukufu kwamba na amepitisha Mola wako kuwa asimuabudu yeyote isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwafanyia wazazi wawili wema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, anaendelea anasema kwamba mmoja wao akifikia uzee naye yuko kwako, halafu ukawa naishi naye katika mazingira ya nyumbani kwako, au wote wawili wazazi wawili wakawemo katika mazingira hayo, basi Mwenyezi Mungu anasema fala taqul lahuma uffin, usiwaambie ah, yani usiwakemee na jambo linaloonekana kwamba umewahitalifisha na kuwadharau. Ndugu zangu waumini, maneno haya ni ya Mwenyezi Mungu ambayo yanatufundisha sisi namna ya kuishi na wazazi wetu. Kwa hiyo popote pale ulipo ni lazima uendane na maamrisho ya Mwenyezi Mungu ambayo yanaamrisha kwamba wewe mahali ulipo umtii au uwatii wazazi wako wawili, kwani wazazi hawa wawili ndio walioweza kukuzaa wewe na wakakuweka katika mgongo wa ardhi na dunia hii. Wewe sasa unapaswa kuwatii wao wawili tu. Mahali utakapokuwa wewe kijana, ewe mwanadamu, wazazi wako unapaswa kuwatii na kuwanyenyekea, na vile vile umuombe Mwenyezi Mungu na umuambie Mwenyezi Mungu kwamba ewe Mola wangu, kama walivyokuwa wakinihurumia wazazi wangu wawili nilipokuwa kitoto kichanga, basi ewe Mola wangu pia wahurumie wazazi wangu hawa wawili kama walivyokuwa wakinilea mimi nilivyokuwa mtoto mchanga. Tunaona katika maisha yetu ya kila siku, ewe mwanadamu, kuna watu wanaishi na wazazi wao lakini hawatii wazazi wao. Wanawaona wake zao na watoto wao ni watu bora kuliko wazazi wao wawili. Kwa hiyo endapo utakuwa umewaheshimu wazazi wawili na kuwatii, basi wewe utakuwa umefanya jambo jema na utakuwa umetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile utakuwa ni kijana mwema na unaingia peponi.